Elimu nchini wa CBC unaendelea kuibua hisia mseto, baadhi ya wabunge wakitilia shaka ni vipi wanafunzi watakuwa wakifuzu kuingia katika shule ya upili pasipo na kufanya mtihani. Lameka Aungo ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza akiwa katika shule ya msingi ya Kitai wakati wa kuzindua jengo jipya, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ametilia shaka jinsi mfumo mpya wa elimu utafanikisha kufuzu kwa wanafunzi katika shule za upili pasipo na kufanya mtihani.
Ministry imesema ya kwamba ati hii CBC ukitoka primary uende junior secondary haufanyi mtihani. Sasa kriteria gani ambayo serikali itatumia kwamba kama hapa Kitai wale ambao wanaenda junior secondary school kama hawafanyi mtihani, kriteria gani ambayo itatumika kujua mwenye anaenda Friends School Kamusinga, mwenye anaenda Alliance, mwenye anaenda Kibingei na mwenye anaenda hii shule yetu ya sekondari hapa ya Kitai?
Barasa anasema kuwa mfumo huo umekuwa tatizo kubwa kwa wazazi wengi nchini na kudokeza kuwa mfumo huo utachangia ufisadi nchini pakubwa.
Hii ni njia ya kuleta ufisadi ili matajiri wa Kenya hii ndio wakuwa na nafasi ya kupeleka watoto yao Alliance na Friends School Kamusinga, alafu nyinyi watoto wenyu masikini ati mnaambiwa ati mnasoma kwa shule ile ambayo ni ya jirani.
Hata hivyo, Barasa amesuta pendekezo la waziri wa elimu George Magoha la kuzuia wazazi kutumia mabasi za shule. Lameka Aungo, Look Up TV, Nairobi.